Okay, ndugu habari. Nadhani tunaendelea vizuri. Sasa niliwaambia katika kujifunza hii mada ya cryptocurrency, kwa sababu muda umeenda sana, ni kwamba nitapenda nitumie video za walimu wangu, alafu mimi nitasherehesha, kwa sababu kurekodi video pia italeta muda mrefu sasa hivi. Sasa nina mwalimu wangu ambaye ni Anthony Mlelwa, maarufu Trees, mpaka huko nje wazungu wanamjua kwa jina hilo kwa sababu ya cryptocurrency. Yeye ni shuhuda, anafanya haya mambo na ndiye katufundisha sisi, na kila tunachokizungumza hapa kiko sawa. Sasa mimi nataka tukamsikilize, tumsikilize kwa makini mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, turudie video hii zaidi ya mara moja ili tuone nini anazungumza. Kwa hiyo hii ifuatayo ni video yake. Sasa twende tukaone.
Hello, habari. Naitwa Anthony Mlelwa. Wengi wanapenda kuniita Trees. Ni mhitimu wa shahada ya elimu katika tasnia ya chemistry, lakini katika ulimwengu wa sasa wanasema lazima ujiongeze unavyokuwa unaishi. Lakini katika kuishi kwangu pia nimefanikiwa kupitia vitu tofauti tofauti, especially kila mtu anapenda sana kujiongeza kiuchumi. Kwa hiyo katika kusoma na kupitia sehemu tofauti tofauti nilikutana na jina au neno linaloitwa cryptocurrency, kitu ambacho kiliniingia akilini kutokana na kusikia kwa watu na kuendelea kuona kitu kitrendi mitandaoni. Ilikuwa ni nyuma kidogo, lakini kikawa kimeniingia akilini, kwa hiyo ikabidi nikifuatilie na kujua kama kina faida au kinaweza kikanitoa sehemu ambapo nilipo na kwenda sehemu nyingine. Luckily enough ni kitu ambacho kimeweza kunisaidia, na leo nimependa kushare naye elimu kuhusu cryptocurrency kwa sababu inaweza kunisaidia mimi kama ilivyonisaidia mimi, inaweza kukusaidia wewe pia. Lakini watu wengi wamekuwa wakipokea cryptocurrency katika mazingira tofauti tofauti, especially unapokuwa unasikia neno Bitcoin, kutokana na kutokuelewa kama kweli kitu ni kipo kweli au hakipo. Kwa hiyo leo nitatumia muda wangu mfupi kuweza kukuelezea kuhusu cryptocurrency imetoka wapi na jinsi gani unaweza kutengeneza faida kupitia hizi sarafu za kidigitali au cryptocurrency wanavyopenda kuita wenyewe. Kwa kwanza ningependa kuelezea kuhusu nini maana ya cryptocurrency. Cryptocurrency ni katika mtiririko mzima wa ubadilikaji wa fedha katika swala zima la uchumi, ni mwendelezo ule wa ubadilikaji wa fedha, kwa maana kwamba cryptocurrency ni aina tu ya fedha kama fedha nyingine zilivyo, isipokuwa tofauti wa fedha hii na fedha zile zingine ni kwamba hii hauwezi kuishika wala haimilikiwi na nchi yoyote, lakini ina value kubwa sana na ina coin nyingi sana katika mtiririko mzima wa market ambao unafanya exchange kama ilivyo tu kwenye fiat money au katika pesa nyingine za kawaida kama kulivyo na dola, shilingi, yeni, Tanzanian shilling, Kenyan shilling, randi na kadhalika. Na huku napo kuna coin nyingi tofauti tofauti, isipokuwa watu wengi wanajua kuhusu Bitcoin peke yake kwa sababu ndo coin ya kwanza kutengenezwa na ndo coin mama. Sasa ili uweze kuelewa kuhusu cryptocurrency, nitapenda kuelezea kwanza katika mtiririko mzima wa fedha. Tulitoka kuanzia barter trade tukaingia Iron Age ambao ni mfumo wa sarafu, tangible coins, tukaingia paper money, plastic money na sasa tuko kwenye digital money. Barter trade ni kipindi cha nyuma sana ambapo mtu unakuwa na kitu unabadilishana na kitu, maybe una mbuzi unabadilishana na ng'ombe, una chumvi unabadilishana na sukari, inategemea na uhitaji wako. That is barter trade. Ilikuwa ni system ya kwanza kabisa ya biashara, lakini baadaye fedha ya kwanza kutengenezwa ilikuwa ni sarafu. Sarafu ilikuwa ni pesa ambayo ina define pesa au thamani ya kitu. Kwa hiyo ikawa inafanyia exchange, badala ya kutumia kitu na kitu, ikawa kuna kitu cha katikati pale ambacho ni sarafu unachoweza kukitumia kukithaminisha thamani ya kitu fulani unapokuwa unaweza kufanya mabadilishano. Lakini baada ya hapo ikaongezeka namna nyingine ya fedha ambayo ni hizi noti, sasa ndo tunaita paper money, ambayo nadhani kwa Tanzania na nchi nyingine bado zinatumika, lakini wenzetu wengi wameendelea zaidi na kutumika plastic money ambayo ni credit cards, ambao ndio ukaenda au supermarket ukafanya manunuzi na ukafanya payment kwa kutumia kadi yako bila kuwa na cash mkononi. That is plastic money. Sasa ili tuende vizuri, ningependa nifanye kuandika ili muweze kuona vizuri jinsi gani mtiririko wa fedha ulikuwa unaenda. Kama nilivyowaambia, mtiririko wa fedha ulianzia kitu kinaitwa barter trade. Barter trade system ambayo ilikuwa ni exchange ya kawaida ya kitu na kitu. Tukaingia kitu kinaitwa kwenye Iron Age ambapo ulikuwa ni mfumo wa sarafu au unaweza kusema ni coin ambazo ni tangible. Lakini kuna kitu kinaitwa paper money.
Na tumesema kuna plastic money, na pia tumesema kuna kitu kinachoitwa digital currency. Sasa hapa ndo kama nilivyokuwa nikuelezea mara kwanza ni commodity na commodity exchange. Hapa ilikuwa tunatumia coin kuvalue thamani ya kitu, tukaja pesa za karatasi kuvalue thamani ya kitu ambapo mpaka leo Watanzania na wengine tunatumia. Lakini plastic money ni habari za credit cards ambapo nadhani Watanzania tu wengi bado, lakini kwa hiyo plastic money ni pesa ambayo tunatumia issue za credit cards. Ni mfumo ambao unaelekea kwenye digital system kwa sababu hauwezi kutembea na pesa, unakuwa unatembea na kadi yako tu. Kwa hiyo ni mmojawapo kati ya steps za evolution of money. Lakini leo mimi lengo langu kubwa ilikuwa ni kuzungumzia kuhusu cryptocurrency ambayo ni digital currency yenyewe. Kwa unapozungumzia digital currency unaenda direct kwenye kitu kinaitwa nini? Cryptocurrency. Sawa. Cryptocurrency, this is a digital system of money. Ni pesa ambayo hauwezi kuishika lakini ina thamani kubwa kama pesa nyingine, na ni pesa ambayo ni rahisi zaidi kuitumia kama ukiielewa kuliko pesa zote ambazo zimelistiwa hapa, kwa sababu miamala yake inayofanyika ni rahisi na pia ni miamala ambayo inakupa hata uhuru wa kutumia fedha yako kirahisi zaidi kwa nchi yoyote, kwa sababu inakuwa kama ni pesa ambayo inatumika nchi yote ikiwa kama pesa moja. Sasa kabla ya kwenda kuangalia jinsi gani unaweza kufaidika na cryptocurrency, lazima tujue cryptocurrency ilianzia wapi. Kwa this is the history of Bitcoin, I mean of cryptocurrency. Cryptocurrency ilikuwa ni idea ambayo ilibuniwa na mtu ambaye ni Satoshi Nakamoto, japokuwa yeye mpaka leo huwa anakataa, lakini kwa mujibu wa maandiko ya sehemu mbalimbali kwenye mitandao wanamueleza kama yeye ni mtu ambaye aliintroduce hiki kitu. Sasa idea yake ilikuwaje? Tuna pesa nyingi, tuna USD ambayo ipo chini ya USA, tuna Tanzanian shillings ipo chini ya Tanzania, tuna yeni ipo chini ya sijui ya Japani, tuna randi ipo chini ya South Africa na etc. Lakini sasa ukiangalia hizi pesa zote ziko centralized, kwa maana kwamba kila pesa ina umiliki wa nchi fulani. Let's say leo USA ikishuka kiuchumi, that means hata US dollar itafanyaje? Ita drop kwa value yake. Sasa hiki kitu ndio kitu ambacho yeye alikuwa anataka kuavoid. Ndio maana alikuja na idea, kwa nini dunia nzima isitumie coin moja ambayo itakuwa haimilikiwi na nchi yoyote, na kupanda kwake na kushuka kwake hakutategemea nini? Hakutategemea nchi fulani imeshuka kiuchumi amepanda kiuchumi, ila itategemea tu labda jamii ambayo inatumia hiyo sarafu. Ukiacha jamii, matumizi yake ambayo atapelekea pia nini? Uhitaji. Kwa community usability pamoja na demand ni vitu vikubwa sana ambavyo vinapelekea hii sarafu iweze kupanda au kushuka, ndio vitu ambavyo alivitargetia. Kwa hiyo mwaka 2007 alikuja na idea ya kutengeneza system mpya ya fedha. Fedha ambayo haimilikiwi na sehemu yote, ndio maana hata ikaingia katika system ya cryptocurrency, system ya digital way, ambapo sasa hauwezi kutengeneza fake money. Kuna fake sijui USD, kuna fake Tanzanian shillings, lakini hakuna fake Bitcoin, kwa sababu ni system ambayo imekuwa encrypted katika server fulani ambayo imekuwa hidden, hakuna mtu anaweza kuijua ile server iko sehemu gani. Kwa hiyo alitengeneza kitu kinachoitwa Bitcoin, coin ya kwanza kabisa kutengenezwa chini ya teknolojia ambayo inaitwa blockchain. Sasa blockchain ni teknolojia ambayo ina backup transaction zote za Bitcoin au za cryptocurrency zote. Kwa maana hivi ni kama unavyozungumzia M-Pesa na Vodacom, kwamba Vodacom ni network lakini M-Pesa it's a money. Lakini sasa tofauti ni kwamba hauwezi kufanya transaction za M-Pesa bila kuwepo Vodacom. That means hauwezi kufanya transaction za Bitcoin bila kuwepo blockchain. Kwa hiyo ni kama uhusiano wake huko hivyo. Kwa Bitcoin ni pesa, lakini blockchain ni system ambayo ina backup transaction zote za Bitcoin na cryptocurrency nyingine. Ina maana cryptocurrency imetengenezwa chini ya signal au chini ya backup ya blockchain technology. Kwa hiyo mwaka 2007 akatengeneza hiki kitu alipofanikiwa. Mwaka 2009 alijaribu kufanya transaction baada ya kutumia Bitcoin 10,000 kununua pizza mbili. Kipindi hicho hizi Bitcoin 10,000 zilikuwa thamani ya dola 40. That means unaweza ukaona alipofanya huu muamala ukafanikiwa. Ulipofanikiwa akajua kwamba okay, kama nina Bitcoin naweza nikafanya purchase ya kitu na nikapata commodity na yule mtu akapata Bitcoin zake. Kwa hiyo elimu iliyobakia Ilikuwa ni kuproduce elimu kwa watu waweze kuipokea Bitcoin kama pesa, kama pesa nyingine, waweze kuipokea katika maduka yao, waitumie kama fedha nyingine. Hiyo kitu ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mpaka kufikia mwaka 2015 Bitcoin moja kutokana na uhitaji wake, jamii ambayo inazidi kutumia pamoja na matumizi yake, ikawa imepanda mpaka kufikia dola 250 Bitcoin moja. Kwa hiyo that means ilipanda kutokana na uhitaji wa jamii na matumizi. Sasa kitu ambacho kija kutokea zaidi kwamba katika kipindi cha mwaka 2015 watu wengi walikuja ku drive attention sana hapa kuhusu cryptocurrency, na ndio ikafikia mahala sasa tukapata vitu vingi. Sasa watu wengi wataanza kuintroduce coin nyingine, na watu wengine pia wakaanza kujiengage zaidi katika cryptocurrency kwa kununua Bitcoin. Lakini tukapata coin nyingine kama kuna Bitcoin Cash, kuna Ethereum na nyingine nyingi nyingi, mpaka leo tunapokuwa tunazungumza katika exchange ya cryptocurrency kuna more than 1,000 coins ambazo unaweza kuzifanyia exchange ambazo ni tayari zipo kwenye system ya fedha. Sasa mwaka 2017 ulikuwa ni mwaka wa mageuzi kwa sababu Bitcoin ilishoot sana, kwa sababu Januari ilifika 1 BTC ikawa na range dola 1200 plus, 1280, 1250, lakini tukatoa 1200 plus kama medium rate. Kipindi hiki hata Afrika ikaanza kupata ile nini knowledge kuhusu Bitcoin. Watu wengi wakazidi kuinvest especially nchi kama USA, Asia, etc. Kufikia Disemba Bitcoin moja ilikuwa inafika dola 19,499 plus, yani ilifika almost kama dola 20,000. Inategemea na sehemu ambapo tunazungumzia dola ilikuwa dola ngapi, lakini ilifika dola 19,499 na zaidi kwa, lakini ilikuwa sema tu dola 20,000. Kwa sasa unaweza kuona mtu ambaye alinunua Bitcoin moja mpaka mwaka jana, I mean mwaka jana mwezi wa kwanza kufika Disemba alikuwa na faida ya kiasi gani? 2.6 investment inakuletea 46 million. Je, kama ununua Bitcoin mbili au tatu, unaweza kuona jinsi gani cryptocurrency inaweza kukubadilishia maisha. Lakini jinsi ya kutengeneza faida sasa. Kabla sijaenda kutengeneza faida, lazima ujue kwamba je, leo hii Bitcoin labda inasoma dola 6,700. Kwa nini inashuka? Bitcoin huwa ina tabia ya kupanda na kushuka, huwa haiko na stable price, huwa inakuwa na volatility ya price. Kwa hiyo lazima ukijue, lakini vitu ambavyo vinafanya hii Bitcoin ipande na kushuka ndio vile vitu ambavyo nimekuambia pale, kuna community, kuna usability na demand. Na mara nyingi mwishoni mwa mwaka Bitcoin huwa ina shoot sana, kwa sababu transaction nyingi huwa zinakuwa zinafanywa closing. Watu wengine wanafanya transaction zao kwa kutumia Bitcoin, anatuma pesa huku na huko, huwa wananunua sana. Na jinsi unavyozidi kununua Bitcoin ndio jinsi unavyokuwa una invest pesa yako katika cryptocurrency. Kwa hiyo ina maana wao value ya Bitcoin investment huwa wanaangalia kiasi gani cha fedha imeingizwa katika Bitcoin. Kwa that means mpaka leo ukiangalia kuna almost kama bilioni 116 dola imekuwa invested katika Bitcoin ambayo ni coin ya kwanza kabisa kutengenezwa. Lakini coin nyingine nyingi sana ukiingia sehemu inaitwa sana sana kitu kama coinmarketcap.com, utaona coin zote ambapo ziko pale, ambapo zipo kwenye exchange ambapo unaweza ukazifanyia mabadilisho kuwa fedha ya kawaida, lakini most of the cases coin zote lazima zipitie Bitcoin ili uweze kupata pesa nyingine ya kawaida. Kwa hiyo ukiona exchange na Bitcoin na coin nyingine ipo kwenye ile exchange, unaweza ukaifanyia exchange na coin ile ukaipeleka Bitcoin alafu uweze kupata coin za kawaida. Sasa jinsi gani unaweza ukapata faida ya kutengeneza Bitcoin kwa kupitia Bitcoin? Ziko njia kama tatu. Ya kwanza, how to make profit sasa. How to profit tuseme. Ya kwanza, unaweza ukatumia ile njia ya kubuy and hold. Hii hata wewe unaweza ukafanya kama huyu aliyenunua Bitcoin moja Januari akaja kuuza Disemba. This is a buy and holding na unapata profit as well, lakini unatakiwa uwe very patient kwa sababu katikati ya mwaka huwa kunakuwa na fluctuation sana ya price, unaweza ukakata mpaka tamaa, lakini ukijua kwamba mwisho wa mwaka ndio mwaka ambao ndio muda ambao Bitcoin inakuwa iko juu, unaweza ukabuy ukahold, alafu ukaja kuuza baadaye ukiwa na profit nzuri. Ya pili, unaweza ukafanya kwa kufanya trading. Trading ni unatumia exchange, ziko nyingi, kuna Bittrex, kuna Binance, Ziko nyingi sana, lakini Binance ndo exchange ya kwanza ambayo ina investment kubwa ya pesa, zinafuata Bittrex etc. Unaweza ukafanya trading kama unaofanya trading ya kwenye forex au bureau, lakini unafanya trading tu, unanunua na kuuza coin, inapokuwa inakuwa chini unanunua. Unaweza ukatrade labda either Ethereum against Bitcoin au ka trade labda Ripple against Bitcoin, inategemea umeamua kutrade na kitu gani, lakini unaweza ukatrade cryptocurrency na ukatengeneza faida. Lakini kitu cha mwisho inaitwa mining. Mining ni njia ya kutengeneza faida, lakini this one inahitaji investment kubwa sana, na hawa ndo wanaofanya Bitcoin mpya zitengenezwe kila siku. Kuna makampuni mengi sana ambayo yanafanya mining ya Bitcoin. Na mining inakuwa hivi, si kwamba kuna sehemu ya madini wanaenda kuchimba, hapana. Let's say tuna user hapa, this is a user, user A, and this is user B. User A, let's say huyu hapa ni Beforward, kwa sababu Beforward ni mojawapo kati ya makampuni ambayo yanapokea Bitcoin kama njia ya malipo. Mimi na user A anatuma Bitcoin kwenda kwa yule ili aweze kununua labda spare part au anunue gari. Katikati hapa kuna watu wanaitwa brokers ambao hawa tunaweza tukaita kama ndo miners. Hawa huwa miamala ya cryptocurrency au Bitcoin inapokuwa inafanyika huwa inakuwa katika open ledger. Ina maana ukifanya transaction ule mwamala unakuwa uko una hang, unaonekana katika open ledger. Ina maana sasa kuna makampuni mengi sana ambayo inafanya mining ambao kuna mabroker ni wengi. Sasa yule broker ambaye ataweza kusolve ile algorithmic equation ya kutransfer mwamala kutoka user A kwenda user B ndio atazawadiwa kitu kinachoitwa commission. Kinachokuwa in terms of coins, inategemea ni coin gani kaifanyia muamala. Kama ni Bitcoin basi atazawadiwa Bitcoin kutokana na muamala ambao amefanyaje, ameuwezesha. Ukishamaliza ule muamala kufanya, unakuwa katika closed ledger, lakini ledger itakuwa inaonekana kwa brokers wote kwamba huu muamala umeshakamilishwa na broker muda fulani. Kwa hiyo ina maana unakuwa unasubiri muamala mwingine ufanyike. Na pia unapokuwa unafanya transaction kutoka A kwenda B, kuna fee ambazo wewe unatakiwa uzikate kutokana na ule muamala wako. Zile fee zile pia analipwa broker. Kwa hiyo this process ambayo watu wanakifanya ku verify miamala kutoka point A kwenda point B ndio tunaita mining, kwa sababu kupitia pale wao wanapewa extra coin. Yaani sasa tuna kwa mfano tunaposema labda wakala wa Tigo Pesa, M-Pesa, anafanya miamala mingi analipwa float nyingine au commission nyingine, anajiongezea kipato kupitia transaction za watu. Kwa hiyo the same applied kwa digital currency. And kitu kingine kizuri zaidi ni kwamba transaction zote huwa hazifanyiki eti ukiwa umeshika pesa mkononi. Hapana, kama nilivyosema ni non tangible. Kwa hiyo kama unapokuwa na pesa kwenye Tigo Pesa au M-Pesa, unaenda kwa wakala unabadilisha, lakini hauwezi kuishika. Unaona namba, lakini zile namba zimekuwa encrypted to certain value ambayo sasa unaweza kuzungumzia kwa Bitcoin, kwa Ethereum etc, inakuwa na value yake.
Sawa, sasa lengo sitaki kwamba hii video iwe kubwa, lakini ni kwamba kinachozungumziwa hapa ni kwamba cryptocurrency ni pesa kama pesa nyingine, lakini hii ni intangible pesa money, kwa maana kwamba ni pesa ambayo haiwezi kushikika, na hii tunasema kwamba ni sarafu ya mtandao, ni pesa mpya kama mtiririko wa pesa ambao ulijionyesha pale. Sasa ni kwamba taarifa tu ni kwamba kuna pesa mpya. Kuna pesa mpya ambayo ni decentralized, haimilikiwi na kampuni yoyote, haimilikiwi na nchi yoyote, haimilikiwi na taifa lolote. Sasa hii inaitwa kwamba ni mali ya wananchi. Jamani, hii ni mali ya wananchi. Kwa hiyo lengo la kuleta madarasa haya ni kuwapa taarifa kwamba kuna pesa nyingine imeibuka tangu karne ya 21 ianze. Inaonekana tangu 2007, 2009 ndio imeanza rasmi. Sasa ni haki, kwa kuwa ni pesa ambayo inamilikiwa na wananchi, basi ni haki ya kila mtu kuitafuta, na kwa sababu ni pesa ambayo ina thamani kubwa. Mwalimu wangu video hii kaifanya mwaka 2008. Kaifanya mwaka 2008. Sasa leo tuko mwaka 2021. Sasa ni kwamba sasa hivi Bitcoin moja, leo hii tunaongea, Bitcoin moja ina thamani ya dola za Kimarekani 60,000 au 60,000. Wamarekani wamelia sana kwa maana kwamba walikuwa washazoea kwamba pesa yao ya US dollar ndio pesa ya dunia, ndio iliyotawala dunia, lakini imetokewa ni pesa ambayo imefunikwa. Kwa hiyo sarafu inaitwa Bitcoin kwa sasa ina thamani ya dola 60,000.
Mwalimu kasema ina tabia ya kupanda na kushuka. Kwa hiyo inaweza ikapanda inashuka, lakini kwa kawaida huwa haishuki mpaka kupitiliza. Sasa lengo hapa ni kwamba tunawapa hiyo taarifa, lakini pia ni kwamba tunataka, kwa sababu hizi ni pesa zinazomilikiwa na wananchi, na sisi tunataka tuzimiliki. Angalia jamani, Bitcoin moja ina thamani ya dola 60,000. Na kumiliki Bitcoin hizi haina maana kwamba lazima umiliki Bitcoin nzima. Hapana, unaweza ukamiliki ya 0.0001 ngapi, ukamiliki robo, ukamiliki nusu, ukamiliki 0.5 ya Bitcoin. Ukiwa na pesa mzuri unamiliki Bitcoin nzima. Na mwalimu kasema kuna njia tatu. Kuna njia tatu za kupata hizi Bitcoin. Njia ya kwanza ni kubuy and hold. Mtu yoyote hata sasa hivi una uwezo wa kununua hizi Bitcoin hapa hapa Tanzania. Kuna mawakala wengi sana ambao wanauza na kununua. Manake kama una pesa zako za Tanzania unanunua Bitcoin kwa kutumia pesa yako ya Kitanzania, lakini kama una Bitcoin zako unaziuza kwa pesa za Kitanzania. Yaani unaziuza Bitcoin unapewa pesa za Kitanzania. Jamani, wazungu wanasema Bitcoin is a real stone, is a real digital stone. Hii imejulikana kwamba ni dhahabu ya mtandao. Bitcoin ni dhahabu ya mtandao, ni crypto. It is a crypto gold, ni dhahabu ya mtandao. Kwa hiyo ni haki yetu sote tukaivune hii dhahabu. Kwa hiyo lengo la kuwakusanya hapa, nimewambia kuna habari, nawapa taarifa. Jamani, kuna dhahabu ya mtandao, dhahabu ambayo haimilikiwi na nchi yoyote, dhahabu haimilikiwi na taifa lolote, ni mali ya wananchi. Kila mtu ana uwezo wa kuvuna kivyake. Kwa hiyo tunataka tufundishane hapa namna ya kwenda kuivuna Bitcoin. Kwa hiyo njia ya pili ni njia ya kutrade. Kutrade wale watu, kuna watu wachache wanajua namna ya kufanya biashara ya forex, ya foreign exchange, kubadilisha fedha za kigeni. Kwa mfano tumezoea tukienda mijini tunakuta kitu kinaitwa bureau de change, lakini zile inakuwa ni manual bureau de change. Watu wanafanya trading za kubadilisha fedha za kigeni baina ya fedha moja na nyingine kwa kutumia dijitali, na ni biashara kubwa sana ambayo imeshika sasa hivi duniani, yenye kuwapa watu faida kubwa, yenye kuwafanya vijana wadogo wawe mamilionea. Wapo vijana wa Afrika Kusini, watoto wadogo wa miaka 22 wamekuwa mamilionea. Nigeria kuna watoto wamekuwa mamilionea kwa sababu ya kufanya biashara ya kutrade. Hata hapa kwetu kuna kijana anaitwa Joff, Sir Joff anajiita. Ukienda YouTube utamkuta Joff. Yeye anafanya biashara ya, ni kijana mdogo anafanya biashara ya kutrade na sasa hivi anaelekea kwenye umilionea. So njia ya pili ni kutrade, na ndio njia ambayo ina pesa nyingi sana. Lakini njia tatu ni ile ya mining. Mining kama alivyosema inahitaji gharama kubwa ambayo watu wengi hatuwezi kuimudu. Sasa kilichopo hapa ni kwamba njia mbili ndizo ambazo tutaenda kuzijadili zaidi za namna na sisi zituwezeshe kumiliki hii sarafu ya mtandao, kuimiliki Bitcoin. Njia ya kwanza ni kubuy and hold, mwenye uwezo, lakini hii inakuwa inachelewesha kwa sababu unaweza mwezi wa 4 ukainunua ukaja ukaiuza mwezi wa 10. Sasa inakuwa pana muda mwingi wa kukaa, lakini kuna njia moja ambayo ni maridhawa zaidi, utaiona haiwezekani, lakini tutafahamishana, njia ya kutrade. Njia ya kutrade ndio njia ambayo tutaenda kuidiscuss kwa sababu kuna taasisi, kuna kampuni ulimwenguni zimejitokeza kwa sababu wao wanazihitaji hizi Bitcoin kutokana na thamani yake. Kwa hiyo mitaji yao ni mikubwa, lakini wanahitaji mitaji mikubwa zaidi. Sasa kampuni hizi zimejitokeza kwamba zina uwezo wa kutrade on behalf of you and me. Tayari wana programu wameziandaa ambazo ni kampuni za ukweli, ndizo ambazo sisi tunazitumia. Triz ndiye mwalimu wetu, ndio ambao ametumia. Tuna kitu tunaenda kukifanya, tutaeleweshana, lakini hawa wataenda kutrade kwa niaba yetu sisi. Hichi ndio kipengele muhimu ambacho tutaenda kukizungumza. Kampuni hizi zitaenda kutrade kwa niaba yetu sisi na tunagawana faida. Tutaenda kujadili, lakini hili liweke kichwani kwamba tunaloenda kulizungumza zaidi ni kwamba kujiandaa kwamba kuna kampuni ambazo tumezichagua, ziko nyingi ulimwenguni kwa sababu ya biashara hii kubwa, lakini tuna ambazo tumezichagua Tanzania, wamekuja Tanzania, tumekaa meza moja, tumezungumza nao, ni kwamba hawa wapo kwa ajili ya kutaka kuwatoa watu katika mashimo ya umaskini. Wewe ni mjasiriamali, sikilize kwa makini. Kuna kampuni zitaenda kutrade kwa niaba yetu sisi. Maana yake ni kwamba sisi tutafanya investment, na ndio watu wanafanya mwaka mzima sasa, na nyinyi tunawapa taarifa, tutafanya investment, wao tutagawana faida. Wao washaika program maalumu, Tutaenda kuisoma hii, kuna program maalum imeandaliwa, ukiinvest kiasi gani wewe unaenda kulipwa kiasi gani. Ishaeleweka kabisa. Hapa ndipo mahala ambapo tunaenda kutengeneza pesa, kwa sababu hatulipwi pesa ya Tanzania, tunalipwa hii Bitcoin. Bitcoin ina thamani kubwa, ndio ambayo tunaenda kulipwa. Kwa hiyo leo nifikie hapa, video itakuwa kubwa, lakini tujiandae kisaikolojia. Tutaenda kujua ni platform gani ama ni kampuni gani, kwa sababu hatutaki kupoteza muda, lakini tunawahakikishia, tunawapa guarantee 100%. Watu hawa wamekuja Tanzania, tumekaa nao meza moja. Ni mahala ambapo wenzetu walioanza kufanya hii biashara sasa hivi washakuwa na hela, washakuwa na jeuri. Kwa hiyo tunawafikishia taarifa hii, na nadhani mimi nilitoa tangazo nikawaambia, mimi ni mwalimu kama nishavyowaambia, nikawaambia kwamba nimehangaika sana kupoteza pesa, kujaribu hapa kuwapa watu mitaji, pesa zinaenda, kujaribu biashara hii pesa zinaenda, lakini leo nimekuja kukuta biashara ambayo haihitaji kumweka mtu kusimamia. Ni biashara ambayo haina stress. Wewe ukiweka pale, watu wanaenda kufanya biashara, wao mnagawana faida kama tutakavyokuja kuenda. Kwa hiyo be attention, hili ni jambo la kulifanya mara moja. Hii ni fursa. Fursa inabakia kuwa fursa kabla haijaenea. Fursa hii bado ni changa sana, bado ni changa sana, tutakuja kuifafanua. Kwa hiyo mimi nadhani tuishie hapa kwa video hii, tutapata mwanga, tuifuatilie, tuipitie mara nyingi. Cryptocurrency ni dhana mpya, na najua wengi wetu katika vichwa vyetu bado inatuchanganya, tunaona maruerue, tunaona maruerue jamani. Kwa hiyo ipitie mara nyingi, tutaendelea kujadili humu, kila mtu atafahamu kinachoendelea. Kwa hiyo asanteni sana, tuipitie tena video hii mara nyingi iwezekanavyo.